Karibu sana mwana michezo, tuendelee kuzungumza michezo. Mbele yangu ya kamera nipo na mdadisi Hamisi Kabwe, mtaalamu mbukuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Mambo ni mengi kweli kweli kwenye hizi nyakati ambazo ligi kuu soka Tanzania bara imesimama. Wekundu wa Msimbazi Simba, Jayrutty anazidi kuchanja mbuga katika kikosi cha Simba. Jayrutty anazidi kutimiza ahadi yake mara baada ya kumleta Ino Jospin Loemba, hatimaye Irizar imeshuka Dar es Salaam Tanzania. Maneno yameibuka kuwa mengi kweli kweli.
Kweli yani unanichekesha jinsi ambavyo ulivyotulia, yani unamwaga sera mwenyewe.
Sasa unafungua kipindi upo studioni, umekabidhiwa jalamba ile.
Ai, nchi ngumu sana hii.
Lazima umshawishi mtu kwanza ukiwa unafungua kipindi. Wewe umweke
Pamba Jayrutty.
awe attention.
Ah, unampamba.
Eh?
Umempamba kweli kweli Jayrutty.
Ah, mbona mnyonge sana? Mbona kama umepoa hivi fulani sio kawaida yako yani.
Lazima nipoe kaka, mambo ni mengi, kichwa kinawaka moto hichi.
Mambo
Kichwa yani kichwa ukiwekea maji kinaenda shwa, yani unajua ni kama vile kimpata moto afu ukiwekea maji unasikia shwa, ndio hichi kichwa yani.
nakwambia yani kichwa changu ningekupa wewe. Yani tubadilishane vichwa.
Acha. Sijui kwa kweli ungekuwa na hali gani.
Bana Kabwe, Jayrutty mambo anayoyafanya, Irizar imeshuka Dar es Salaam Tanzania mara baada ya kuweka ahadi nyingi sana kuwa lazima alete atekeleze basi la Simba. Mzigo umetua Dar es Salaam bandarini pale, mzigo umepokelewa vizuri kabisa. Mara baada ya kutua nikaona wamecomment na ukasema ahadi zitekelezwe, ahadi zitimizwe. Bana, tuanzie hapa kwanza. Kwa nini baada ya basi kufika Dar es Salaam Irizar ya Simba ukaamua ucomment iko kitu?
Kwa sababu Simba na Yanga bwana, ahadi ni nyingi, alafu siasa siasa nyingi kuliko vitendo. Unajua eh? Na hiyo yote ni kwa sababu viongozi wengi ambao wanaenda Simba na Yanga kwa sababu wanaamini mazingira sio salama. Kwa mtazamo wangu mimi, unajue kushakuwa Simba na Yanga bwana, kama ni tajiri, kama ni kiongozi, basi mazingira yako yanaweza yasiwe salama, kwa sababu vilabu bado havina ile structure nzuri ya kiuendeshaji bado. Ndio maana unaona wanahangaika kujaribu kufanya mabadiliko kidogo. Hawa wataka kufanya mabadiliko, kumleta mwekezaji na nini, mambo kibao. Yote hayo ni kufanya klabu iwe na structure nzuri ya uendeshaji. Sasa ili uendelee kubaki Simba na Yanga, ili uendelee kumaintain status yako na heshima yako endelee kuwepo, lazima yale mambo ambayo unaahidi uyatekeleze. Kama uyatekelezi, basi hakikisha timu inafanya vizuri. Sio vizuri. Na mara nyingi unaona hao matajiri ambao wanaenda kuwekeza Simba na Yanga. Hapa nazungumzia Simba na Yanga. Mara nyingi, na komenti yangu ahadi zitekelezwe. Mara nyingi hao matajiri wengi wanaenda pale kuwekeza Simba na Yanga wakijua kabisa kwamba ni vilabu ambavyo vinaweza vikakupromote kibiashara na wewe ukafanya nini, ukakua. Kwa hiyo ukipata hiyo nafasi ishike vizuri. Unaishikaje? Ndio kuhakikisha kwamba kama huwezi kuwadaa mashabiki na wanachama, basi hakikisha unatekeleza yale makubaliano ambayo mmekubaliana. Na kiuhalisia ukiangalia Jayrutty, miongoni mwa vitu ambavyo alivyoviahidi ni pamoja na basi. Ukiahidi sisi tutakao kupembeni tutahoji. Kwa sababu ni nadra sana, nikwambia ukweli. Ni nadra sana mashabiki ama wanachama wa vilabu vya Simba na Yanga kuhoji, kwa sababu wengi wao sasa hivi wamegeuka machawa badala ya kuwa mashabiki. Sio vizuri. Na hata wewe mchambuzi ukiwa unahoji kwa niaba yao, kwa faida yao, wanakuona wewe ni mbaya. Umeelewa vizuri? Kwa mfano Jayrutty ndio, kwani sisi tulikuwa tunajua kwamba Jayrutty atakuja kuahidi kuhusiana na Irizar?
Tulikuwa tunajua atakuja kuahidi kuhusiana na uwanja. Tulikuwa hatujui kama atakuja kuahidi kuhusiana labda na kusajili mchezaji ambaye mashabiki watamtaka. Tulikuwa hatujui. Ila yeye mwenyewe ndo alikuja, vyombo vya habari vikiwepo, akafanya nini? Akaahidi hizo ahadi. Sasa sisi tukiona hazitekelezeki, tuna haki ya kuhoja, tuna haki ya kuhoji.
Tuna haki ya kuhoji.
Mashabiki sasa na wanachama wakiona vitu havitekelezeki, wana haki ya kuhoji au wana haki ya kuhoji? Ndio msingi mzuri wa maendeleo. Lakini sisi hivi vilabu vyetu wakikuona wewe unahoji, alafu tena wakiwa katika wakati mzuri, unajua wanapata matokeo mazuri nini, wanashinda shinda kidogo vimechi mechi na nini, kaka wanakuona wewe ni mbaya, wakati sometimes hayo ni makubaliano tena yako kimkataba na ni haki yao wao kuhoji ili wapate kile ambacho wanastahili. Si mna vizuri? Kwa sababu mimi nikihoji kuhusiana labda na mkataba wa Jeruti ama uwanja wa Yanga, nikihoji mimi napata nini?
Kuna chochote ambacho unaweza ukasaidia.
Lakini kwa mustakabali wa maendeleo wa mchezo wa mpira wa miguu na hivi vilabu tuone vinakuwa vinapiga hatua, lazima tuhoji. Kama wao watakaa ni mabubu hawawezi kuhoji, sisi tutahoji kwa sababu tunapenda maendeleo ya hivi vilabu, tunapenda maendeleo ya mpira wetu. Kwa mimi nilifurahi sana nilipoona okay, Jeruti ameanza kutimiza zile ahadi alizofanya nini, alizoahidi, ikiwa bado yuko ndani ya nini, ya mkataba. Unajua mimi sijaanza kumkosoa sana kwa sababu ya kitu hichi, bado muda wake haujaisha. Sio vizuri? Ili tumkosoe vizuri lazima muda wake ufanye nini, uishe. Lakini unamkosoaje hivi sasa ikiwa bado muda wake haujafanya nini, haujaisha? Na matokeo yake sasa ndo kama hivi. Pamoja na kwamba aliahidi, lakini vitu vinaanza kufanya nini, kutekelezeka. Hata kama alichelewa, lakini vitu vinafanya nini, vinaanza kutekelezeka. Ndicho ambacho sisi tunafanya nini, na sio kuwaandaa mashabiki. Kwa mfano, mchezaji chaguo la mashabiki. Mashabiki wa Simba walikuwa wanamtaka sana Feisal Salum Feitoto Abdallah, tukiwa wa kweli, si mna vizuri. Na mimi nafahamu Jeruti alipambana wewe kwa Faisal, lakini hela ya Faisal na Azam walikuwa hawako tayari kufanya nini, kumuuza. Lakini angalau akaenda kumtafuta Enos Loemba akawaletea hapa, na unaona kabisa Enos Loemba ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo hata kama ukutimiza kile kikubwa, basi leta hata kidogo watu wakione, si mna vizuri. Sasa swala lingine ambalo anadaiwa na mashabiki wa Simba ni uwanja. Tuone sasa uwanja, kwa sababu wenzao usimuona Yanga kule wameahidi uwanja, tumesikia mipango yao. Na Yanga sasa hivi ni ngumu sana kuweza kuwalaumu kwa sababu bado miezi 18 mpaka 24 hajafanya nini, haijaisha. Ile kwa nini watu waliibua lile swala la uwanja miaka 4 iliyopita? Kwa sababu Engineer Hersi aliahidi ndani ya miaka yangu 4 nitawatengenezea nini, uwanja. Alifanya hivyo, watu wakawa na hoji. Eti ukioji anatokea shabiki huko sijui kashiba makande sijui shabiki sijui wa hovyo, hata mpira hajui, hajielewi. Eti anakuambia kwani wewe unahoji kama nani? Ha? Nisioji wewe ile timu ya baba yako ile. Ile ni klabu ya Watanzania. Mimi nahoji kama Mtanzania. Wewe unataka nisioji wewe kama nani? Yanga wewe umezaliwa unaikuta ina watu wanaishabikia. Wewe wakati uko tumboni kwa mama yako ulikuwa hujui chochote. Ulikuwa unajua kuna klabu inaitwa Young Africans. Umezaliwa umeikuta klabu ndio ukaanza kushangilia. Na sisi tumezaliwa tumeikuta, walikuwa mababu zetu huko. Kwa mfano mimi baba yangu, babu, wote walipita wakashabikia hizi Simba na Yanga. Sio vizuri. Kwa tumezikuta, kama kuna vitu haviendi sawa tutahoji, tutakosoa na tutasema bwana hichi kitu hakifanye nini? Hakiendi sawa. Kwa hiyo mimi kiukweli nimefurahi baada ya kuona kwamba ahadi zake Jeruti ameanza kufanya nini? Kuzitimiza.
Kabwe, umefurahi kuona Jeruti ahadi zake amepanga kuzitimiza. Tulizungumzie basi lenyewe. Basi umeliona aina ya Irizar?
Yes, ni Irizar.
Umeliona?
Yeah, why? Why not? Ni Irizar. Basi ngoja kwamba kitu kimoja naleta basi. Yaani shida ni moja. Shida ni kwamba hii siasa Za Usimba na Uyanga na utani wa jadi kidogo, lazima wataniane ili kuchangamsha genge. Kwa mfano anachofanya labda Ally Kamwe, wanachofanya labda mashabiki wengine wa Yanga kutania sijui used basi na nini, ndio maisha ambayo wameitengenezea wao. Hayo maisha ya kutaniana taniana. Hata vitu vya serious watu wanaweka utani. Sio vizuri. Hata vitu vya ambavyo havistahili kutaniana watu wanataniana. Ndio wametengenezea mazingira. Cha msingi tu ambacho mimi naweza nikaonya ni kwamba wakati wewe unatania wenzako na wewe wakukutania, usinune, usikasirike, usigombane, sio vizuri. Msitaki kutafuta watu kwenda kuwashtaki watu, kwa sababu kuna kasumba moja, watu wanapenda kutania wenzao, lakini wao wakitaniwa linakuwa ni kosa. Sio vizuri. Kwa kama mnaanzisha utani kama hivi wa kipuuzi ambao kwenye vitu serious, siku na nyinyi mkitaniwa, msipige watu, msitukane watu, mkubali kutaniwa. Sijui mnaelewa vizuri. Kwa hiyo huu ni utani tu ambao unaendelea, ila basi lipo. Na hiyo yote inatokana, unajua kwa nini utani huu unaendelea? Kwa sababu nini? Kwa kwamba kitu kimoja. Watu hawakuamini kama Jayrutty anaweza akatimiza. Watu hawakuamini kama Jayrutty anaweza akatimiza.
Kuna kauli ya Ally Kamwe ulisikia kusema uwanja utatimia basi alijafika.
Yeah.
Kuna siku Ally Kamwe alizungumza hivyo kwamba
Ndio maana nakwambieje kwamba yani watu wengi, sio watu walikamwe, watu wengi hawakuamini kwa sababu vilabu vyetu vimekuwa na kasumba hiyo. Hawa matajiri wamekuwa wanaahidi vitu alafu havitekelezeki. Lakini kiuhalisia kitendo cha kutekeleza kimewashtua watu wengi. Yani Jayrutty bana kaleta kweli Irizar. Bana kile alichokiahidi kakileta. Unajua ni nadra sana eh? Kwa Simba na Yanga washazoea ujanja ujanja, wanapita pita huku mara timu imefanya vizuri, watu wamesahau, miaka minne imepita. Ikishafika wakati wa uchaguzi ndio wanaanza kutengeneza visababu sababu kidogo. Wakishaanza kutengeneza visababu sababu kidogo ndio wanaanza kupush. Sio vizuri. Kwa kwangu mimi naamini kuna eneo hii imewashtua.
Ina maana hata Ally Kamwe kuja na hii pressure yote kwenye mitandao ni kama mwenyewe pia ameshtuka kweli kweli.
Yes.
Ally Kamwe?
Ameshtuka kwa sababu kwa watu wakiahidi wanatekeleza, na wenyewe sasa inakuwa ni deni kwao. Kwa mfano kama hivi uongozi wa Yanga unapoahidi vitu vyake inabidi utekeleze, kwa sababu mashabiki wa Tanzania jinsi walivyo, wa Simba na Yanga watahoji, mbona hao wameahidiwa hata kama utaponda sijui nini used, subiri ianze kutumika hapa, wali brand vizuri sijui nani, lianze kutumika uone. Wakianza kuwasimanga na nyinyi wakati mnaahidi baadhi ya vitu vyenu kama havikutimiza, ina maana utaanza kufanya nini? Kuwasema. Kwa hiyo pressure hiyo ndio inafanya wote unaona kina Ally Kamwe nani wanajaribu kuponda ponda hivyo ili kutuliza ile pressure, kwa sababu tayari huku kuna ahadi ya uwanja. Isipotimia hiyo ahadi ya uwanja, ina maana mashabiki watahoji. Wapo kuna wale mashabiki machawa hawawezi kuhoji, ambao wao wapo tu kwa sababu ya kuchumia tumbo, sio vizuri. Wapo hao mashabiki, lakini kuna mashabiki ambao wataenda kuhoji tu, watahoji bwana, hii vipi? Kwa hiyo ili kutuliza hiyo pressure na kadhalika. Juzi tumeona kuna shabiki mmoja wa Yanga yule bidada yule ameenda pale kujirekodi pale, watu wameanza kumshambulia, lakini ndio ukweli, mashabiki kama ndio wanahitajika sasa.
Sababu alisema kesho yake tunaanza alafu
Of course, yani lazima uhoji. Yani wewe ni shabiki. Wewe unapata nini shabiki? Unapata hela pale? Unapata nini, kitu gani? Sasa wale mashabiki ambao wanafaidika kidogo na hizi club, wale mashabiki ambao wanapata vihela na nini, ndio hao sasa wanataka kuwazima wenzao midomo, wasiseme chochote, wasio wanahoji, kwa sababu kuna mashabiki fulani ambao wamekuwa wakiambatana na baadhi ya viongozi na nini, wanapata pata vihela na nini, kwa hiyo hawataki kuona watu wanahoji, kwa sababu wanaona unawaharibia viongozi, alafu na wenyewe wanafaidika kitonga pale. Si unaona vizuri? Hiyo ni mbaya sana hiyo.
Kabwe, lakini wewe ulivyolitazama basi la Simba kwako umelionaje wewe mwenyewe?
Ah bwana, zuri bwana,
Kabwe, basi la Simba
zuri, mbona fresh tu, mbona halina shida yoyote?
Irizar hii
Ah kaka, halina shida yoyote, liko fresh, halina shida yoyote tu.
halina shida yote
Kama marekebisho yapo tu madogo madogo ambayo ni piga labda kuweka brand ya Simba na nini na nini ya kawaida, sio vizuri.
Branding.
Vitu vya kawaida ambavyo kiuhalisia havihitaji kuwekwa hata mjadala. Nashangaa tu umekuwa ni mjadala wa kipuuzi kabisa.
Mabasi haya anatumia wachache sana. Analo Azam FC hapa nyumbani.
Azam si ndio mwamba kabisa. Azam hawawezi, Simba na Yanga hawawezi Azam.
Anatumia sasa Simba hivi. Kwa hiyo ina maana Simba hivi sasa atakuwa na ana drive na ili.
Sasa fikiria, yani unajua shida ni moja hapa hapa, ushindani. Kwa sababu Simba anairiza, Azam anairiza. Umeona, na mashabiki wa Yanga na wenyewe wanataka Irizar. Yaani bongo unajua kuna vitu vya ajabu. Sasa ili kuwazima mdomo, ndio ile Irizar. Irizar yenyewe imechakaa. Irizar mbovu. Hiyo ni kuwatengenezea mazingira wasioji na wenyewe kutaka Irizar. Si mbona mzuri? Sababu wanaona Azam anairiza. Simba wawe na Irizar. Na mashabiki, na unavyojua upinzani ulivyokuwa Simba na Yanga. Maana wenyewe ni wapinzani mpaka kwenye kila kitu. Na wenyewe watadai, mbona sisi hatuna Irizar?
Na hii pia inaweza ikawapa pia pressure hadi viongozi.
Watasema, unajua unaweza of course, kwa sababu unaweza wakasema kimwemwe sasa hatuna shida na Irizar, lakini wakikaa wakiwa wanatambiwa hivi, wenyewe wanapeleka pressure.
Hii itawapa pressure pia kina Alice, lazima wajifikirie.
Lazima. Lazima. Kwa sababu Simba na Yanga kila kitu kwao ni dabi. Yaani wao ni ushindani mwanzo mwisho.
Lakini tukiangalia la Azam FC na la Simba kidogo kama lina ubora kidogo.
Hapana, usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo.
Sawa.
Usifanye hivyo.
Kabwe, pengine sasa kwa Jayrutty watu wanasema kwenye hizi ahadi ambazo anazitekeleza pengine kuna kitu kama anakitafuta kuwa ni mzabuni wa jezi, yeye pengine anafaidika nini na Simba haswa hadi kutimiza hivi vitu vyote pengine tukiangalia.
Si mzabuni. Afu wewe bwana. Ni mzabuni. Aliahidi, yani kwenye mkataba babu. Sio kufaidika, aliahidi mkataba, ndivyo ambavyo unavyosema kwamba anatakiwa anunue basi aina ya Irizar, anatakiwa atengeneze uwanja, anatakiwa anunue mchezaji chaguo la mashabiki. Hafanyi hivi kwa matakwa yake yeye, ni matakwa ya kimkataba ili kupata uzabuni wa kunandia kutengeneza jezi za Simba. Miongoni mwa masharti na vitu ambavyo alivyoahidi kuvitekeleza ndio hivi. Kwa hiyo hafanyi kwa sababu eti anafanya kwa sababu kuna kitu fulani anataka, no. Anafanya kwa sababu mkataba ndivyo unavyosema. Sasa hapo kuna kosa lake nini? Kosa lake nini? Hasa mengine huo utakuwa ni unafiki, mengine utakuwa ni uzandiki, mengine zitakuwa ni chuki za kijinga ambazo hazina maana.